Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Jumatatu nyingine, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja wiki nyingine. Hakika si Mungu amekuwa mwema kwetu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na nakuomba kwa heshima uweze pia kufuatilia hii YouTube channel Kambi ya Wateule, uweze kusubscribe unapokuwa unatazama ya mahubiri. Pia wacha comment yako hapo, wacha like yako hapo pale, nitakuwa na shukuru zaidi. Na hivyo basi, pasipo na kupoteza wakati, Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa pamoja, tufungue kwa maombi. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa nafasi nyingine ambayo umeweza na kutukirimia Mungu wetu. Wiki mpya, siku mpya, pumzi, uhai, Mfalme mkuu na mtakatifu, tunakushukuru kwa hayo yote, tukisema wewe uketie juu zaidi, pokea sifa, utukufu na heshima. Mtakatifu wa watakatifu, wewe pekee ndiwe tutakayeabudu, wewe pekee ndiwe Mungu kwetu, wewe pekee ndiye Baba yetu, wewe ndiyo kila kitu kwetu, mwanzo tena mwisho. Elohim Adonai, tunakuabudu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Na hata tunapoenda na kulipokea neno lako, wacha ili neno lako Baba likaimize huyu mtazamaji, huyu msikilizaji, likamrekebishe, likampe mwelekeo, likamkemee, na ili awe mtu wako aliyekamilika, asiyepungukiwa na chochote. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha Roho wako Mtakatifu na ambao ulituachia kuwa msaidizi wetu akalifunua ili neno, na hata kwa undani na kwa ufahamu, ufasaha na ambao ungependa tuweze kulipokea nao, kwa utukufu wa jina lako. Ninajikabidhi miguuni pako, mikononi mwako, na hata chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, nikanene na watu wako, na watu wako wakahudumiwe kupitia ya mahubiri, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, kutegemea wakati unapofuatilia mahubiri, lakini elewa ya kwamba mahubiri walieni kila siku saa 8:30 usiku. Na ninasoma kwenye Mwanzo 41, Mwanzo 41, nitasoma ule mstari wa 33. Mwanzo 41 mstari wa 33, na Biblia inasema, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Nitarudia tena, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili, mtu na ambaye mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Hapa na ambapo tumesoma, tukielewa zaidi na tukikumbuka zaidi, tunaelewa ni wakati baada ya Yusufu kuweza kutafsiri ndoto ya Farao na akaweza na kumwelezea kilichotarajiwa ama kile kilimpasa Farao kufanya. Na unaona pale anakuwa anamwelezea mikakati na ambayo itawekwa, na kisha anamwambia mara tumesoma, Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri, na ili aweze kutekeleza ile mipango, aweze kutekeleza mipango kuhakikisha watu hawaangamii kutokana na baa la njaa na ambayo ilikuwa inakumba ulimwengu wote. Elewa, sio Misri peke yake ilikuwa ikumbane na ukame, lakini dunia yote ilikuwa ikumbane na ukame. Na hivyo tunaona Yusufu ametekeleza wajibu wake wa kutafsiri ndoto na kisha kuweka mikakati kwa mfalme na ambayo inampasa mfalme kuchukua. Na zaidi Yusufu anaenda na anamwambia mfalme, jitafutie mtu wa akili na hekima, umweke juu ya nchi ya Misri. Tunapoanza hii wiki, ningependa kuzungumzia mwache Mungu akuinue, mwache Mungu akuinue. Kwa lugha ya Kiingereza, let God promote you. Tunaona hapa ni Yusufu. Yusufu alikuwa na nafasi ya kujipigia debe. Yusufu alikuwa na nafasi ya kumwambia mfalme, si ni mimi nimekutafsiria hii ndoto, si ni mimi nimeweka hii mikakati, la pia ni mimi mtu anayestahili, maana niko na hekima na niko na akili. Mtu anayestahili umweke juu ya nchi ya Misri. Lakini Yusufu hakufanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alitekeleza wajibu wake, kazi yake ilikuwa imempeleka pale, ndio alitekeleza na akaweza na kumwelezea mfalme la kufanya. Yusufu alikuwa na hekima na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Shika hilo. Yusufu alikuwa na hekima na uweza wa kufanya ile kazi, lakini hakusema, hakumwambia mfalme niteue mimi. Badala yake alisema ujitafutie mtu. Yusufu alimwambia Mungu kufungua, ama Yusufu alimwamini Mungu kutokana na ile hatua. Yusufu alimwamini Mungu ili kumfungulia milango sahihi. Hakutaka kujifungulia milango, hakutaka kuteka advantage ya ile nafasi alikuwa amefika, ile nafasi alikuwepo, maana yeye ndo ametafsiri ile ndoto, elewa, yeye ndiye ametoa mikakati kile mfalme anafaa kufanya, lakini hakujipendekeza. Yusufu alielewa ya kwamba Mungu ndiye huinua watu. Tunaona hakujisukuma mbele, tunaona hakujaribu kumvutia Farao, tunaona alihusika tu kufanya sehemu yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapoanza hii wiki, tunapoendelea, tunapoelekea katika shughuli zetu mbalimbali, ni nini tunaweza tukajifunza kutokana na Yusufu na kutokana mara na ambapo tumesoma? Wakati mwingine sisi utamani kutambulika au kupewa nafasi, hasa tunapojua tuna uwezo, lakini kweli ni kwamba kupandishwa cheo hutoka kwake Mwenyezi Mungu. Unapoanza hii wiki, ndiyo kuna yale matamanio ulio nayo, kuna yale matamambo na ambayo umeweka, ungetamani yatendeke katika maisha yako, lakini sumruhusu Mungu akutendee, sumruhusu Mungu akuinue, sumruhusu Mungu yeye akuelekeze, maana yeye ndiye huwainua wanadamu. Tunaweza tukasoma katika Zaburi 75 mstari wa 6 na 7. Biblia inasema, kwa maana kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi wala nyikani, bali Mungu ndiye mwamuzi, umweka huyu chini, umuinua yule. Yusufu alielewa hilo, na ndiyo somo tunaweza tukajifunza siku ya leo, kwamba sisi utamani kutambuliwa au kupewa nafasi, hasa tunapojua tuna uwezo, lakini kweli ni kwamba kupandishwa cheo hutoka kwa Mungu. Na Yusufu alikuwa na uweza, alikuwa na akili, lakini hakujipigia debe, hakujipendekeza kwa mfalme. Yeye alitekeleza wajibu wake. Vivyo hivyo na sisi tunapoanza hii wiki, tushike ili tuelewe Mungu ndiye huwainua watu, tusije tukajipendekeza, maana wengi katika kujipendekeza wameasi imani, wengi katika kujipendekeza wameacha njia za Mungu, wengi wameumiza watu kwa sababu wanataka kuonekana wao ndio wanaofaa, na hivyo wakaenda kuumiza watu. Wengine wameenda kuumiza watu kwa sababu waliona wao ndio wanastahili kuwa katika ile sehemu, na hivyo wakawa don't care, na hivyo wakaingiwa na tamaa. Na ndio maana Paulo anasema kwamba utoshelevu wafaa zaidi, contentment. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Yusufu alitosheka na ile nafasi alipewa kutafsiri ile ndoto na kuweka mikakati, lakini Mungu ni nani? Mungu bado alimuinua. Maana hata tunaona kwamba Farao akisema kwamba basi tumpate mwingine kama nani? Tumpate mwingine aliyejaa roho wa Mungu wapi kama sio wewe Yusufu? Tunaona Mungu alimuinua, maana roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati wa Mungu ukifika, Mungu atakuinua. Kuna wakati hata Mungu atakuweka katika nafasi uone kana kwamba wakati wangu Umefika, lakini kumbe Mungu bado wakati wake hujafika. Na hivyo tujifunze kuelewa hilo. Tukielewa hilo, basi hatutaishi maisha ya frustration, hatutaishi maisha ya kuhangaika. Tutamruhusu Mungu atuinue, tutaruhusu wakati wa Mungu kufika atuinue. Tunapojaribu kujisukuma wenyewe mbele, tunaweza kukosa mpango kamili wa Mungu. Shika hilo. Tunapojaribu kujisukuma wenyewe mbele, tunaweza kukosa mpango kamili wa Mungu, lakini tukimngojea yeye na ambaye ni Mungu, atatuinua kwa njia ambazo hatukuwahi kufikiria. Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ndio Mungu amekubariki na hekima, Mungu amekubariki na ujuzi, lakini susubiri wakati wake, maana huenda ukajisukuma mbele mwenyewe ukakosa mpango kamili wa Mungu. Tumgoje Mungu na atatuinua kwa njia ambazo hatukuwahi fikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa namalizia, sikiza hili. Hauhitaji kupiga kelele ili uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona. Yusufu anatufunza hilo. Hauhitaji kupiga kelele au kujipigia debe uonekane. Mungu anakuona. Yusufu anatufunza hilo. Hauhitaji kushindana ili kuchaguliwa. Mungu analijua jina lako. Hauhitaji kushindana ili kuchaguliwa. Mungu analijua jina lako. Kwa hiyo kuwa mnyenyekevu. Pili, tumikia kwa uaminifu. Tatu, na umwamini Mungu kufungua milango. Umwamini Mungu kufungua milango sahihi kwa wakati wake. Shika hili nikimalizia. Hauhitaji kupiga kelele ili uonekane. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Hauhitaji kuumiza watu, hauhitaji kufanya vituko na sarakasi na ili upate hiyo nafasi. Mungu anakuona. Hauhitaji kushindana ili kuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analijua jina lako. Kwa hiyo kaa mnyenyekevu, tumikia vizuri na umwamini Mungu kufungua milango sahihi kwa wakati wake. Na wakati wa Mungu ukifika, hautahangaika. Si ubarikiwe alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, nikitumai hili neno limekufaidi. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa kunikumbusha kuwa kupandishwa cheo hutoka kwako. Nisaidie niwe mwaminifu pale nilipo, nisiwe na haraka kupita wakati wa mpango wako. Ninakuamini unipandishe kwa wakati ufaao. Mfalme mkuu na mtakatifu, mara tumejipandisha, mara tumejipigia debe, mara nata tumekwara, tumeumiza mioyo ya wengine tukitafuta kutambulika. Baba, tunaomba ukatusamee. Baba, katusamee kuanzia siku ya leo. Tutakuruhusu, maana tumeelewa wewe ndiye unayeinua vichwa vya watu. Wewe ndiye unayetuinua Baba. Tunapojinyenyekesha utatuinua. Baba, tusaidie tujinyenyekeshe. Baba, tusaidie tukae kulingana mpango wako, na ili kwa wakati wako Mungu wetu ukatuinue, na ili kwa sababu kuinuliwa hakutoki mashariki, hakutoki magharibi, lakini wewe ndiye unayewainua watu. Wewe ndiye Mungu muinua wa kichwa chetu. Mungu wetu, tunatubu mara tulijiinua, tunatubu mara tulifanya pasipo na mapenzi yako, mara tulifanya kelele tuonekane. Katusamee Baba, na kuanzia siku ya leo Mungu wetu tusaidie kama Yusufu, tunamruhusu Roho wako Mtakatifu ndani yetu, na ili akaweze na kutusaidia, na ili tukaweze na kunyenyekea, na ili kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu tukaweze kuinuliwa kwa wakati unaofaa kama Yusufu, licha ya kwamba alikuwa na hiyo nafasi ya kujipigia debe kuweza kumvutia Farao kwake, hakufanya vile. Lakini wewe, maana wewe ndio muinua wa vichwa vya watu, kupitia Roho Mtakatifu Farao aliona hakuna mwingine kama Yusufu anaweza kuwa na Roho wa Mungu.
Ndani yake. Kwa hivyo ndiye aliyestahili kwa ile kazi. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo. Roho Mtakatifu wa Mungu, wache ukakae ndani yetu. Tunakuruhusu ndani yetu, tunakuruhusu ndani yetu, tutakutii na ukatuelekeze kulingana na mapenzi ya Mungu. Tukuka na heshimika milele yote katika jina la Yesu Kristo, mfalme mkuu na mtakatifu. Ninakushukuru maana kwa uponyaji na ambao umeachilia juu ya watu wako alfajiri ya leo. Kila mmoja aliye mgonjwa, natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninawaponya waliofungwa, ninawafungua walio katika utumwa, wacha wakafunguliwe, wacha wakawekwa huru katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Walio Mungu wetu wanaohitaji kutoka kwako, kakutane na wao katika jina la Yesu Kristo, mfalme mkuu na mtakatifu. Jitukuze na ujitwalie sifa. Siku ya leo twaikabidhi mikononi mwako, katuongoze mfalme mkuu na mtakatifu, katushindanie Jehova, katuongoze, kanyoshe mapito yetu, kafunze mikono yetu kutengeza faida, kafunze, katupe nguvu na uweza wa kutengeza mali, kabariki kazi ya mikono yetu. Kila silaha iliyojengwa kinyume nasi tunatangaza kwamba haitafaulu, na kila ulimi uliosimama kutuhukumu tunahesabu kuwa ni makosa. Wacha hii siku ukatuangazie na ukatumulikie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Msikilizaji, asante sana mtazamaji kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kila siku saa 8:30 usiku tunakutana hapa, tunapokea neno la himizo, mafundisho, mahubiri na Mungu anatukuzwa. Na juu zaidi tunaomba kwa pamoja. Ukiwa na hitaji la ombi unaliweka kwa SMS line 0792593648. Pia hiyo ndio nambari unatoa sadaka zako, hiyo ndio nambari unaweza ukanipigia na Mungu atakubariki. 0792593648, 0792593648, +254 792 593648. Si Mungu akubariki na Mungu akuzidishie, na hata kwa kufuatilia mahubiri kwa sadaka zako. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Hadi hapo kesho tutakuwa tunaangazia somo lingine ambalo ni muhimu. Hapo kesho tutaangazia kuhusiana na unajua unachokiomba. Unajua unachokiomba ni ujumbe utakuwa sambamba, unaenda nao. Kwa hivyo hapo kesho usikose. Unajua unachokiomba ni baada ya wanafunzi wawili wa Yesu kumwomba atakapoketi katika utukufu wao waketi karibu na yeye. Kwa hivyo ni funzo na ambalo hauhitaji kulikosa hapo kesho saa 8:30. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.